Nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Wote duniani ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Itembe pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Kumbuka kama wewe Mungu ulivyomupeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyomupeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Yesu Mwokozi utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu Baba asubuhi nyingine ya leo, ambaye kwa wema wingi na fadhili nyingi ametulinda usiku wote wa jana, ametupa kibali kuanza wiki nyingine ambayo imeanza leo tunapomaliza mwezi wa sita, katika wiki ya mwisho kabisa ambayo siku chache zijazo tutakuwa tumemaliza miezi sita ya kwanza ya mwaka. Tunamwabudu, tunamtukuza. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Miezi sita sio midogo, na hata hii asubuhi ametupa leo, hakika ni kwa wema wake tu. Wengine wameamka akiwa wagonjwa, wengine wameamka akiwa na hali si nzuri. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumkumbuka mtumishi wa Mungu Daudi, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kwa hiyo tuna sababu ya kusema Mungu wetu asante kwa ajili ya wema wako. Naomba kwa kuendelea katika kipindi cha sifa kutupeleka mbele za Bwana asubuhi ya leo, tufungue pamoja kitabu cha Zaburi sura ya 118. Zaburi 118 ni moja kati ya mistari ambayo ni mirefu, lakini 119 ndio katikati ya Biblia inasemekana. Kwa 19 ndio mrefu kupita zote katika Zaburi au kitabu cha Biblia ambacho ni almost kirefu kupita vyote ni Zaburi 119, lakini leo tutaangalia Zaburi 118. Tusome pamoja. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Malango ya Haruni waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitaona walionichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka, naam walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nao umekuwa wokovu wangu. Jiwe waliokalia waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo lina ajabu machoni kwetu. Siku hiyo ndipo alipofanya ya Bwana, tunashangilia na kuifalia. E Bwana utuokoe, twakusihi. E Bwana utufanikishe, twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumebarikiwa toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni zabibu ya kamba pembeni mwa dhahabu.
Ndipo Bwana Mungu ndiye nitakushukuru, ndiwe Mungu wangu nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naomba uinue sauti yako juu, nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, nina kila sababu ya kushukuru tena wewe asubuhi ya leo kwa matendo yako makuu ya ajabu. Asante sana kunipa kibali tena kuiona siku ya leo, kunitia nguvu kwamba wakati ambapo nilikuwa nimesema nimechoka, ninajisikia roho yangu ikiinuka na kupaa katika jina la Yesu. Inua sauti yako juu, tuende mbele za Bwana.
Mungu unayeketie mahali pa juu palipotukuka, asante kwa asubuhi njema hii inayopendeza macho yako.
Baba, tunakuabudu wewe peke yako. Hakuna Mungu mwingine kama wewe kwa matendo yako makuu. Asante kwa ajili ya usiku wote ambao Baba umepita.
Wewe ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho.
Asante kwa mafunuo, asante kwa njozi, asante kuongea nasi kupitia ndoto, kupitia maneno yako.
Wewe ni baba yangu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni rafiki yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Tunakushukuru kwa maana Baba tumewekwa kama watoto wadogo ambao wametunzwa katika kifua cha Baba.
Nina kila sababu ya kusema asante kwa asubuhi hii Bwana.
Tumeburudika mbele zako, tumeuona ukuu wako, tumeona matendo yako ya kutisha kama nini.
Asante Bwana kwa sababu ya uongozi, maana hivi nilivyo ni kwa neema yako Mungu wangu.
Hakika wewe umekuwa ni Mungu kwetu ambaye ni kimbilio wakati wa shida.
Wengi wanakufahamu wamekukosea Bwana, lakini hivi nilivyo ni kwa neema yako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Na Baba, katika shida zetu Mungu wetu umetusikia, katika tabu na mateso umetupigania, umetupa kibali mbele zako.
Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu ambaye ni Wewe ni Simba wa kabila la Yuda.
Hakika umekuwa ni Mungu wetu ni mwema sana. Hakuna Mungu mwingine ambaye anafanya mambo makubwa kama wewe juu ya maisha ya watu wako.
Ribo sheteri baseke.
Hakuna Mungu mwingine anafananishwa na wewe katika kutenda mambo ya ajabu na ya miujiza.
Tunakutukuza kwa nguvu ambazo umetupa za Bwana kwa asubuhi ya leo. Tunakutukuza kwa nguvu ambazo umetupa za Bwana kwa asubuhi ya leo Bwana, na tulitukuza jina lako.
Tunalibariki jina lako, tunakutukuza Mfalme wa wafalme. Tunalibariki jina lako, tunakutukuza Bwana wa mabwana.
Asante kwa sababu ya uzima huu, asante kwa ajili ya ulinzi na uponyaji kwa afya pamoja na roho.
Hakika wewe ndio umestahili, wewe ndio unayefaa kuinuliwa, kutukuzwa na kuabudiwa peke yako katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya uponyaji wa akili, mwili pamoja na roho Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Baba, asante kwa ajili ya mchana wa leo, asante kwa ajili ya usiku wa leo, asante kwa ajili ya asubuhi njema.
Mungu tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Pokea sifa na shukrani, Mungu wetu.
Ni asubuhi hii tukufu ambayo tunaiweka madhabahuni pako, na siku nzima tunaikabidhi mikononi mwako Bwana, maana wewe ndiye ututiaye nguvu, maana wewe Bwana ndiye utupe nguvu za kuishi, maana wewe ndiye Bwana utupe uzima wa kuendelea kumtafuta uso wako na asante Bwana kwa ajili ya hiyo, asante kwa ajili ya nguvu ambazo umetupa asubuhi ya leo na afya asubuhi ya leo, katika jina la Yesu.
Tunakutukuza, tunakuabudu wewe peke yako. Reke baria robo shemekerema rika baria robo sebekeremo mongere bashundo robo sabakarendereba rika baria robo shebekerema roko boria robo sebekerema shundo robo mekiarando robo sebekerema. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa ajabu sana. Asante kwa upendo wako Baba. Tunapotafakari pendo lako kubwa linatutisha, tunaogopa na tunabaki na midomo yetu ikiwa wazi na kusema asante, kwa maana Mungu, sisi ni watu wadogo sana, lakini umetupa upendeleo wa tofauti. Umetufanya kuwa wana wako, umetufanya kuwa ni watoto wa Mungu, umetufanya kuwa makuhani, umetufanya kuwa taifa takatifu, umetufanya kuwa uzao mteule wa Yesu Kristo, umetuketisha pamoja na Kristo juu sana mahali palipoinuka.
Fadhili maana fadhili zako ni za milele Bwana, fadhili zako ni za milele fadhili zako ni za milele.
Oh, pokea sifa Bwana, pokea utukufu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo somo ambalo tutapeleka kwa ajili ya maombi ni somo kidogo la ndani sana kwenye maisha ya kiroho, lakini ukilielewa utanielewa vizuri sana, na nitakuwa na mistari kama mimoja au miwili ambayo itatusaidia kuweza kuelewa somo hilo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utambue kitu kimoja kwamba maisha ya mwanadamu yana vita nyingi, na kwenye vita ndiko tunakomjua Mungu. Kama kusingekuwa na vita, tusingemuelewa sana Mungu. Tungekuwa kama watoto wadogo ambao tumjui Mungu vizuri, lakini vita vinatufanya tumjue Baba. Ndio maana tumesoma Zaburi ya 118 tunakuta kuna nini? Vita. Daudi anasema uliniadhibu sana, lakini bado ukanifanya nini? Ukaniokoa. Umenipiga sana, lakini bado ukaniinua. Ameongea mstari mmoja, sijui kama umeuelewa. Anasema Mungu alinitesa sana, lakini hakuniacha nife. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utapitia kwenye moto ndio, utapita katika bonde la mavuli ya mauti. Bonde la mavuli ya mauti lipo, lakini utakufa. Na hiyo ndio courage yetu. Na siku zote ninapopita katika mapito magumu sana kwenye maisha yangu, nikikumbuka tukio moja kwamba sitakufa. Ndio maana akathibitisha katika Zaburi ya 118 mstari wa 17 kwamba hakika sitakufa bali nitafanya nini? Nitaishi. Kwa nini naishi? Akasema niyasimulie matendo makubwa ya Bwana. Kwa Mungu atakupa nafasi ya kuishi. Haijalishi unaweza kuwa unapitia kwenye ugonjwa mbaya wa kufisha, ufi, utapona. Na ukishapona, Mungu atakupa nafasi ukamsimulie mjukuu wako, ukamsimulie mtukuu wako matendo makuu ya Bwana katika maisha yako. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Yuko Mungu ambaye anatulinda, anatupigania na kututetea katika hali zote, na kupitia kwake ndio tunapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Somo la asubuhi leo linaitwa mishale ya uovu Iliyotumwa kwangu usiku na mchana, rudi kwa aliyekutuma. Mishale ya uovu iliyotumwa kwangu usiku na mchana, rudi kwa aliyekutuma. Mpendwa, watu wengine ukiwaambia maneno haya, kwa sababu ya uelewa wao mdogo kuhusu maandiko na theolojia, wanashindwa kuielewa. Na jana usiku nilikuwa ninaomba kabla sijaenda kulala, na Mungu akaanza kunionyesha jinsi ambavyo tulikuwa kule kwenye maombi kule Nzinje, jinsi ambavyo tulikuwa tunatupa maombi. Kwa Mungu akanipa kambi mbili, unasikia? Akanionyesha nimekaa kwenye mlima, tumekaa tunaomba kwenye mlima, alafu akanionyesha jinsi ambavyo ufalme wa giza unavyopigwa. Kwa nikaona vitu vinaanguka, wanyama wanaanguka, yani unapo kwa jina la Yesu shindwa, huku ngoma inapigwa huku chini kuna watu wanaanguka. Yani kuna unaona kabisa mtu anapigwa risasi, unaona jini linakuja lile, yani Mungu akanionyesha katika ulimwengu wa roho. Kwa nilikuwa nimelala, alafu Mungu akaniletea video. Sijui kama unanielewa. Kwa ile video ikanionyesha jinsi ambavyo huku tunaomba, huku jamaa anapopigwa. Kwa hiyo akanionyesha kabisa vitu watu wanasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yaani nakuja shetani nakuja limeinuka lidude likubwa linatembea, linakuja. Kwa jina la Yesu shindwa, anguka, kufa. Na kweli anaanguka na kufa. Kwa kuonyesha maana ya vita vya kiroho. Kwanza kwamba unapotamka kwa jina la Yesu na umechukua mamlaka ya kimungu, kuna vitu vinafanyika risasi kabisa katika ulimwengu wa roho kumwangamiza adui. Tunapotamka shetani shindwa, hakika kuna lipepo lilikuwa limeinuka ni jini fulani, kwa sababu ulimwengu wa roho na majini na mapepo mengi sana. Kuna mashetani yamejaa kwa elfu mamilioni, na mengine yanaweza kuwa yanafuatilia maisha yako. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo anasema kupigana kwetu si juu ya nini? Damu na nyama, bali juu ya nini? Falme. Juu ya nini? Mamlaka. Juu ya nini? Wakuu. Juu ya nini? Mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa nikawa Mungu amenifunulia video, sijui namshukuru Mungu alinipa neema ile nikaelewa. Yaani nikaonyesha video kabisa, nikaona wale mapepo vitu vidogo sana, vina nguvu kwanza, hata kama makaratasi. Yaani vina nguvu. Ndio maana ukienda kanisani katika hali ya kawaida ukianza kuhubiri utashangaa pepo vinaanza kulipuka. Kwa sababu ni vidogo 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 sana, vitoto vidogo sana. Na vinatesa maisha ya watu. Pepo vya uzinzi, pepo vya ngono, sijui pepo vya wizi, sijui pepo vya chuki, sijui pepo vya kuharibu ndoa, viko vingi. Na ukivikemea kwa jina la Yesu vinashindwa. Na ndio maana Mkristo ukichukua nafasi yako unaweza kuangusha ngome kubwa ya shetani. Kwa nikawa naona upande wa pili, maombi unapozidi kuyapiga ndipo kama Musa alivyotokea katika Biblia ya Musa, Musa alikuwa ameshika ameinua juu mikono. Alipozidi kuinua juu ndipo alikuwa anafanya nini Waisraeli? Wanapata ushindi. Mikono ilipokuwa inashuka chini walikuwa wanafanya nini? Wanapigwa. Ikabidi Haruni na Yoshua wamshike mkono kushoto na kulia ili wainue juu. Na walipokuwa wanaendelea kuinua juu, Musa alikuwa amechoka, mikono ilikuwa imemlemea katika kuinua juu. Na alipoendelea kuinua juu ndipo pigo alikuwa anapigwa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ni vita. Ndio maana Mkristo hutaki kukata tamaa. Maneno kama nimepigana vita hivi, mume wangu ameendelea kuwa mtu wa ovyo, nimefanya kitu fulani watoto hawanielewi. Naomba nikwambie huo ni ujinga, na Mkristo hutaki kutamka maneno kama hayo. Ya kupasa upigane vita vya kiroho, vita vizito, kwamba haya magonjwa lazima yaeleweke na aondoke. Hatukimbii, tunapigana vita kwa ushindi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa somo la leo ni mishale ya uovu iliyotumwa kwangu usiku na mchana. Shetani hachoki. Biblia katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 6, nitasoma baadhi ya mistari michache kwa ajili ya kutusimamia, sababu imani inakuja kwa neno na katika neno ndipo kunakuwa kusimama. Waefeso ile sura ya 6, ukiangalia ule mstari wa 15, 16, naomba nifungue katika jina la Yesu. Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 16. Sikiliza anasemaje? Anasema mkitwaa zaidi ya yote, zaidi ya above all, kirabo sendereba, above all, mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule adui. Sasa Biblia inasisitiza kwamba sio kwamba anatupa mishale tu, anatupa mishale aina gani? Ya moto. Kwa hiyo hujakaa sawa, unatembea unapigwa mshale wa moto. Ndoa inapigwa mshale wa moto. Hujatembea sawa, biashara ulikuwa unaifanya inapigwa mshale wa moto. Lakini nasema kitakachoweza kuthibitishia na kutia nguvu ni jambo moja, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, wewe uko pamoja nami. Imani. Imani ni mabayana mambo yatarajiwayo. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa tunapoongea habari za kurejesha mishale ya kuzimu, sio kama tunakisia. Kuna mishale inapigwa katika kutoka kambi ya wachawi na washirikina. Kuna watu wamekaa usiku na mchana wanawaza namna gani waweze kumaliza.
Kuna watu wamekaa usiku na mchana, wanaanza namna gani waweze kupiga ngwala. Lakini leo naomba nikwambie habari njema. Yesu Kristo alikufa akaja ili kwamba usipigwe. Wakati wa Daudi aliongea maneno haya, kulikuwa kuna hata nguvu ya Roho Mtakatifu. Leo tumepewa kibali kuwa watoto wa Mungu. Tuna mamlaka na tunalindwa na kuongozwa kuliko hata jeshi kubwa katika dunia. Tunaongozwa na kulindwa kuliko wakuu wa dunia. Tuna ulinzi timilifu wa Baba. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 91 ule mstari wa 6 ameongelea tena habari za mshale. Anasema hutaogopa hofu ya usiku. Kuna usiku, kuna hofu ya usiku. Sijui kama unanielewa. Kwa nini kuna hofu ya usiku? Kuna mishale inapigwa usiku. Zile kambi za wachawi, zile kambi za washirikina zinavokaa usiku, zinatafuta namna kupambana na watakatifu. Shetani hana hasira na mtu yote, ana hasira na wewe. Anasema akaamka shetani kwa ajili ya kukamata watoto wa Yesu ili amthibitishie Yesu kwamba hakufanya kazi yoyote. Lakini natamani kukwambia kwamba asubuhi ya leo Yesu alifanya kazi kwa ajili yako, na tutasimama na tutashinda vita hivi katika jina la Yesu. Na hakuna pepo, hakuna jini, hakuna shetani atakayeweza kutukamata, kwa sababu upande wetu tuna ulinzi wa Mungu uliotimilifu. Anasema utaogopa hofu ya usiku, wala mishale irukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, na ule uwele uharibuo adhuhuri. Kwa kuna mchana. Anasema mchana kuna mshale, kuna mshale unaruka mchana. Kwa hiyo ina maana kuna wakati unaweza kuwa na ndoa yako imekaa vizuri, ukashangaa ghafla mwanaume amebadilika. Ni kitu limeingia kichwani, anakuwa mtu wa ajabu ajabu, mshale umepigwa mchana. Unaweza kuwa na mke mzuri, ghafla akabadilika. Kilichotokea Adamu kule bustani ya Edeni ilikuwa ni mshale. Mke wake akaanza kumbadilikia, akaharibu kusudi la Mungu. Mshale wa mchana unaweza kumpiga mtoto wako na ukashindwa kuelewa nini kimetokea, akabadilika tabia, akafanya mambo ya ajabu. Mshale wa mchana unaweza kutembea mchana. Siku moja nilikuwa na mke wangu, alikuwa ametoka kazini kwenye kazi zake, na alipokuwa anaingia nyumbani akapigwa mshale mmoja wa mguu, wazi kabisa, mguu kagoma kwenda, na ilikuwa maumivu makali, na hakuelewa kwa nini, akaanza kutembea kama vile kilema. Lakini tulipopiga magoti na kuomba ikagoma goma, tukaendelea kuomba, akaachia jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasema ombeni bila kukoma. Never give up. Devil give up. Never give up. Your problems will give up. Usikate tamaa. Shetani atakata tamaa. Vita ni vita. Wakule wanasema vita mura. Sio mchezo. Vita sio kwa ajili ya watoto. Ukristo is not for the babies. Christianity is for the soldiers. Ukristo ni vita, ni mapambano dhidi ya adui wa Mungu anaitwa Shetani. Anasema wala tauni ipitao gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Kwa mambo matatu: mshale upitao usiku. Kuna mshale unapita mchana, sio usiku, mchana. Lakini kuna nini? Kuna uwele, tauni ipitayo usiku, na kuna uwele ambao unaharibu adhuhuri. Yote ni mishale hiyo. Kwa kumbe adhuhuri adui anapiga mishale, usiku anatuma uwele, mchana anapiga mishale. Lakini kwa Mungu sisi ni washindi. Sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Ninaomba tumalizie na mstari mmoja kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 7 ule mstari wa 15. Anasema, je, uweze kunielewa? Unajua ukiongea mshale hakuelewi mtu. Naonekana kama naongea hadithi kwa sababu kizazi kipya kingi hawajaona mshale. Hawajui hata ngao ni nini. Hata kupiga mshale hawajui. Lakini nataka Mungu, kwa sababu Biblia haijawahi kubadilika, naomba tuangalie Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 mstari wa 15 nasemaje? Sikiza kwa makini. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote uyajuayo ya Wamisri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. We are reversing back what the enemy sent to us. Tunarejesha mishale ya adui. Sasa kuna watu tunaita Ukristo ustaarabu. Mpendwa, kwenye vita hamna ustaarabu. Na Biblia usisome mstari mmoja. Biblia soma in its context. Tuko katika vita. Na anasema kupigana kwetu sijui na nyama.
Ni juu ya mamlaka, juu ya ufalme, juu ya wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Sasa wewe ukikaa kistaarabu, eti unamsamea adui yako. Sio adui. Kristo alikuwa anamaanisha adui wa kiroho, alikuwa anaamini adui wa kimwili. Mwanadamu ambaye unamuona leo anatumika kama mchawi, hana kosa lolote. Kuna mfalme amekamata akili yake na fahamu zake, anafanya vile. Kwa sisi hatupigani na yule mwanadamu, tunapigana nani? Na yule mfalme aliyemkamata. Sasa lazima utofautishe. Kwa sababu ya ufahamu wa kiroho lazima ujue kwamba upigane na yule mtu ambaye unamuona kama anapambana na wewe. Lakini wewe mtu ni mtu mdogo sana ambaye amevalishwa madude hayo. Yako madude yenyewe ambayo yamekaa yana strategize kinyume chako. Huko hatuna masiara. Tunabamiza na shetani atakiona cha mtema kuni katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba tusimame na tuweze kwenda kwenye maombi. Naomba maombi kidogo ni mazito, kwa muombe Bwana Yesu akutie nguvu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya ulinzi, neema na rehema ambayo vimekuwa juu yangu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya ulinzi, neema na rehema ambavyo vimekuwa.
Asante kwa ajili ya uwepo wako.
Asante kwa ajili ya uwepo wako.
Asante maana Bwana utanilinda na uwele utembeao usiku, na ile uwele utembeao dhuhuri, pamoja na ile ugonjwa ambao Baba umesema ni tauni ipitayo usiku, lakini pia utanilinda na mshale utembeao mchana.
Asante maana Bwana utanilinda na uwele utembeao usiku, uwele utembeao ugonjwa ambao Baba umesema ni tauni inayopita usiku, lakini pia utanilinda mshale utembeao mchana.
Ninakushukuru kwa ajili ya neema hiyo.
Shukuru kwa ajili ya neema hiyo, shukuru kwa ajili ya ahadi zako, maana Mungu wangu umesema katika kitabu cha ule mstari wa 4 kwamba Bwana wewe utaniokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni ya libuyu.
Ninashukuru kwa ajili ya ahadi zako, maana Mungu wangu umesema katika kitabu cha Zaburi 91 ule mstari wa 4 kwamba Bwana wewe utaniokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni ya libuyo. Kwa manyoya yako utanifunika, chini ya mbawa zako utanipa kimbilio.
Yako utanifunika, chini ya mbawa zako utanipa uaminifu wako ni ngao na kigao.
Uaminifu wako ni ngao na kigao. Ninakuabudu na kutukuza Mungu wangu, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Ninakuabudu na kutukuza Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninasimama katika nafasi kwa imani kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninasimama katika nafasi kwa imani kwa jina la Yesu, ninaamuru kila uovu ambao umeelekezwa kwangu na mamlaka yoyote na nguvu zozote upate kuhukumiwa leo katika jina la Yesu Kristo.
Ninaamuru kila uovu ambao umeelekezwa kwangu na mamlaka yoyote na nguvu zozote upate kuhukumiwa leo katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninaomba kila mamlaka na nguvu zilizoelekezwa kwangu kwa ajili ya kunifanya nikaweze kuwa majivu kutoka kwenye kichwa changu zikapate kufa katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kila mamlaka na nguvu zilizoelekezwa kwangu kwa ajili ya kunifanya nikaweze kuwa jivu kutoka kwenye kichwa changu nikapate kufa katika jina la Yesu.
Mshale wote wa upumbavu, mshale wote wa umaskini, mshale wote wa magonjwa ambao umetumwa kwenye kichwa changu, ninaung'oa na ninarejesha kwake aliotuma katika jina la Yesu, na usirudi tena kwangu.
Mshale wote wa upumbavu, mshale wote wa umaskini, mshale wote wa magonjwa ambao umetumwa kwenye kichwa changu, ninaung'oa na ninarejesha kwa waliotuma katika jina la Yesu, na usirudi tena kwangu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya mtawala wa shetani, kila aina ya wakala wa kuzimu ambaye ametumwa kwangu, anafuatilia maisha yangu, anapeleka taarifa kuzimu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya mtawala wa shetani, kila aina ya wakala wa kuzimu ambaye ametumwa kwangu, anafuatilia maisha yangu, anapeleka taarifa kuzimu.
Ewe wakala wa shetani, sikia sauti ya Bwana.
Ewe wakala wa shetani, sikia sauti ya Bwana, pigwa mchana pigwa saa hii, shindwa milele kwa jina la Yesu.
Pigwa mcha asubuhi ya leo, pigwa saa hii, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo imetumwa kunilazimisha mimi nikalale kitandani kwa magonjwa, ninaamuru nguvu hiyo aibika asubuhi ya leo, aibika asubuhi ya leo.
Baba, kwa jina la Yesu, kila ambayo imetumwa kunilazimisha mimi nikalale kitandani kwa magonjwa, ninaamuru nguvu hiyo aibika asubuhi ya leo, aibika asubuhi ya leo.
Ewe ugonjwa, aibika, aibika, aibika katika jina la Yesu.
Ewe ugonjwa, aibika, aibika, aibika katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila aina ya mamlaka, kila jeshi la kuzimu ambalo limetumwa kwa ajili yangu, kamata moto, haribika, ungua kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila aina ya mamlaka, kila jeshi la kuzimu ambalo limetumwa kwa ajili yangu, kamata moto, haribika, ungua kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninatoka katika kila aina ya utumwa, kila aina ya minyororo ya shetani katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninatoka katika kila aina ya utumwa, kila aina ya minyororo ya shetani katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaangusha chini kila nguvu na mamlaka ambao vimeniangusha mimi, ambao vimewasha moto kwangu.
Baba, kwa jina la Yesu, angusha chini kila nguvu na mamlaka ambao vimeniangusha mimi, ambao vimewasha moto kwangu.
Ewe moto wa kuzimu, nyamaza, rudi kwa alikutuma kwa jina la Yesu.
Ewe moto wa kuzimu, nyamaza, rudi kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila mtu ambaye anapambana nami, ambaye anapambana na mafuta katika kichwa changu, achia nguvu zako, angamia, shindwa milele kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila mtu ambaye anapambana nami, ambaye anapambana mafuta katika kichwa changu, achia nguvu zako, angamia, shindwa milele kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba mishale ya adui ambayo imetumwa kwangu ikapate kurudi kwake na ikamwangamize yeye kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba mishale ya adui ambayo imetumwa kwangu ikapate kurudi kwake na ikamwangamize yeye kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya mamlaka, kila aina ya agano ya mafuta ya Mungu ikapate kushuka juu yangu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya mamlaka, kila aina ya agano ya mafuta ikapate kushuka juu yangu, ninaomba mafuta mapya kwa ajili ya kutumikia kazi yako katika jina la Yesu.
Ninaomba mafuta mapya kwa ajili ya kutumikia kazi yako katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninainua kila vazi la uovu, ninaliangusha chini na kurejesha kwa aliyenipa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninainua kila vazi la uovu, ninaliangusha chini na kurejesha kwa jina Baba, ninaomba laana za mchana na usiku hazitaweza kusimama kwangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba laana za mchana na usiku hazitaweza kusimama kwangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mishale ya hukumu ya shetani haitaweza kusimama kwangu na ninairejesha kwake aliyeituma katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mishale ya hukumu ya shetani haitaweza kusimama kwangu na ninairejesha aliyeituma katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila chochote ambacho adui ameniibia mchana na usiku, rejea kwangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila chochote ambacho adui ameniibia mchana na usiku, rejea kwangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mshale wote uliotumwa kwangu wakati wa mchana, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mshale wote uliotumwa kwangu wakati wa mchana, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mshale wote ambao umetumwa kwangu usiku, rudi kwa aliyekutuma, rudi aliyekutuma katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mshale wote ambao umetumwa kwangu usiku, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mshale wote uliotumwa kwa ajili ya kuiba akiba yangu, kuiba maisha yangu, e Bwana, ninaomba mshale huo ukapate kuharibiwa na nguvu za Mungu aliye hai katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mshale wote uliotumwa kwa ajili ya kuiba akiba yangu, kuiba maisha yangu, ee Bwana, ninaomba mshale huo upate kuharibiwa na nguvu za Mungu aliye hai katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila madhabahu ambayo imeinuka kinyume changu usiku na mchana, ambayo madhabahu ambayo imesema mpaka iniangamize, ninaomba asubuhi ya leo hiyo madhabahu, moto wa Mungu juu yako, angamia, toweka kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila madhabahu ambayo imeinuka kinyume changu usiku na mchana, madhabahu ambayo imesema mpaka iniangamize, ninaomba asubuhi ya leo hiyo madhabahu, moto wa Mungu juu yako, angamia, toweka kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba Bwana, kila madhabahu ambayo imeinuliwa usiku kinyume cha maisha yangu, kinyume cha huduma ambayo umenipa, kinyume cha kazi ambayo umenipa, kinyume cha familia yangu, ninaomba madhabahu hiyo Baba, moto wa Mungu uiangamize, haribika, haribika kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba Bwana, kila madhabahu ambayo imeinuliwa usiku kinyume cha maisha yangu, kinyume cha huduma ambayo umenipa, kinyume cha kazi ambayo umenipa, kinyume cha familia yangu, ninaomba madhabahu hiyo Baba, moto wa Mungu uiangamize, haribika, haribika kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, matamko yote ya kichawi ambayo yananena usiku yapate kusafisha njia, yapate kuachia njia katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, matamko yoyote ya kichawi ambayo yananena usiku yapate kusafisha njia, yapate kuachia njia katika jina la Yesu.
E Bwana, inuka na ukainue Baba madhabahu za kichawi zikapate kuungua na kuangamia kwa moto zote kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, inuka na ukainue Baba madhabahu za kichawi zikapate kuungua na kuangamia kwa moto zote kwa jina la Yesu.
Baba, kila madhabahu ambayo inatumika kurusha silaha kali, ninaomba hiyo madhabahu iliyoelekezwa katika huduma yangu, iliyoelekezwa kwenye maisha yangu, kamata moto, aibika, angamia kwa jina la Yesu.
Baba, kila madhabahu ambayo inatumika kurusha silaha kali, ninaomba hiyo madhabahu iliyoelekezwa katika huduma yangu, iliyoelekezwa kwenye maisha yangu, kamata moto, aibika, angamia kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila ulimi wa uovu ambao unaongea kinyume changu, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Baba, kwa jina la Yesu, kila ulimi wa uovu ambao unaongea kinyume changu, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Kila mtu anaongea uovu juu yangu, moto wa Eliya ukamwangamize kwa jina la Yesu.
Kila mtu anaongea uovu juu yangu, moto wa Eliya ukamwangamize kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo inaharibu kupandishwa kwangu daraja, kila nguvu ambayo imesema siwezi kupanda daraja, ninaamuru moto wa Mungu juu yako asubuhi ya leo.
Baba, kwa jina la Yesu, kila nguvu ambayo inaharibu kupandishwa kwangu daraja, kila nguvu ambayo imesema siwezi kupanda daraja, ninaamuru moto wa Mungu juu yako asubuhi ya leo, angamia wewe nguvu, toweka wewe nguvu katika jina la Yesu.
Angamia wewe nguvu, toweka wewe nguvu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo kila nguvu ambayo si ya kawaida katika familia yangu vunjika, haribika kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo kila nguvu ambayo si ya kawaida katika familia yangu vunjika, haribika kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba kila nguvu ambayo si ya kawaida katika familia yangu aibika, vunjika kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba kila nguvu ambayo si ya kawaida katika familia yangu aibika, vunjika kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba kila roho ya kuchanganyikiwa ambayo inanirejesha mimi kuwa mtumwa, vunjika, sambaratika, shindwa milele kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba kila roho ya kuchanganyikiwa ambayo inanirejesha mimi kuwa mtumwa, vunjika, sambaratika, shindwa milele kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila huduma ya hofu katika maisha yangu ipate kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila huduma ya hofu katika maisha yangu ipate kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nafasi yangu ikatoke mbinguni kwa ajili ya uponyaji kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nafasi yangu ikatoke mbinguni kwa ajili ya uponyaji kwa jina la Yesu.
O Bwana, ninakuomba asubuhi ya leo, onyesha rehema, ni rehemu Bwana, nipiganie vita hivi nami nikakushuhudie, nishindie vita hivi nami nitainuka katikati ya watu, nitakutukuza Mungu usiyeshindwa katika jina la Yesu.
O Bwana, ninakuomba asubuhi ya leo, onyesha rehema, nirehemu Bwana, nipiganie vita hivi, nami nikakushuhudie, nishindie vita hivi, nami nitainuka katikati ya watu, nitakutukuza Mungu usiyeshindwa katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kila aina mateso ambao adui ameleta kwangu ninayakemea katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kila aina ya mateso ambayo adui ameleta kwangu ninayakemea katika jina la Yesu.
Baba, kama jua linukavyo, ninaomba Mungu wa miujiza ukainue maisha yangu, ukainue juu sana katika jina la Yesu.
Baba, kama jua linukavyo, ninaomba Mungu wa miujiza ukainue maisha yangu, ukainue juu sana katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ile utukufu wa kuinuka kwangu usizimike katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ule utukufu wa kuinuka kwangu usizimike katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba nguvu ya Mungu ikapate kwenda kuharibu kila kizuizi cha mipenyo yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba nguvu ya Mungu ikapate kwenda kuharibu kila kizuizi cha mipenyo yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ukapate kuangamiza kila kizuizi cha mipenyo yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba ukapate kuangamiza kila kizuizi cha mipenyo yangu katika jina la Yesu.
Baba, kila aina ya nguvu za nira, nira za uovu, nira za uharibifu katika maisha yangu, ninaomba zianguke chini na kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kila aina ya nguvu za nira, nira za uovu, nira za uharibifu katika maisha yangu, naomba zianguke chini na kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya kukata tamaa, kila aina ya kuvurugikiwa, kila aina ya kukosa amani ambao kumepewa, ambao kumeagizwa juu ya maisha yangu, ninasambaratisha na haribu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya kukata tamaa, kila aina ya kuvurugiwa, kila aina ya kukosa amani ambako kumepewa, ambako kumeagizwa juu ya maisha yangu, ninasambaratisha, ninaharibu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, Kila aina ya mzigo ambao umetumwa kwenye maisha yangu, anguka chini, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Kila aina ya mzigo ambao umetumwa kwenye maisha yangu, anguka chini, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba mrejesho wa kiroho ukapate kuinuka na kurejesha maisha yangu na kunitafuta nilipo katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba mrejesho wa kiroho ukapate kuinuka na kurejesha maisha yangu na kunitafuta nilipo katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema.
Baba, ninakushukuru kwa maana wewe ni mwema.
Asante kwa ajili ya ibada hii, asante kusikia maombi yangu, asante kusikia dua yangu.
Asante kwa ajili ya ibada hii, asante kusikia maombi yangu, asante kusikia dua yangu.
Pokea sifa na shukrani Baba, kwa jina la Yesu.
Pokea sifa na shukrani Baba, kwa jina la Yesu.
Kila adui ambaye amesimama kinyume cha huduma ya Success, ninamkemea na kuamuru moto wa Mungu ukawe juu yake, radi kutoka mbinguni ikamwangamize kabisa katika jina la Yesu.
Kila adui ambaye amesimama kinyume cha huduma ya Success, ninamkemea na kuamuru moto wa Mungu ukae juu yake, radi kutoka mbinguni ikamwangamize kabisa katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kama jani na mti unukavyo ndivyo ukainua huduma hii ikaweza kuleta maelfu, ndege wa angani wakakae juu wakakutukuze wewe Bwana, wakalibariki jina lako, lile kusudi ulioweka juu ya huduma hii likapate kusimama.
Baba, ninaomba kama jani na mti unukavyo ndivyo ukainua huduma hii ikaweza kuleta maelfu, ndege wa angani wakakae juu wakakutukuze wewe Bwana, wakalibariki jina lako, lile kusudi uliloweka juu ya huduma hii likapate kusimama.
Baba, ninatabiri juu ya ukuaji wa huduma usiokuwa wa kawaida.
Baba, ninatabiri juu ya ukuaji wa huduma usiokuwa wa kawaida.
Ninatabiri juu ya nafsi za watu ambazo zinawekwa huru kupitia huduma hii.
Ninatabiri juu ya nafsi za watu ambazo zinawekwa huru kupitia huduma hii.
Ninatabiri juu ya ushindi usiokuwa wa kawaida wa huduma hii katika jina la Yesu.
Ninatabiri juu ya ushindi usiokuwa wa kawaida wa huduma hii katika jina la Yesu.
Na kila vita ambavyo vimeinuka kinyume vya huduma hii ninavisambaratisha kwa moto wa Mungu katika jina la Yesu.
Na kila vita ambavyo vimeinuka kinyume cha huduma hii ninavisambaratisha kwa moto wa Mungu katika jina la Yesu.
Ninatamka heri, ninatamka ushindi kwa kila mtu ambaye huduma imemgusa.
Ninatamka heri, ninatamka ushindi kwa kila mtu ambaye huduma hii imemgusa.
Baba, ninaomba maisha yao yasiyo ya kawaida, mkono wowote wa adui unaogusa maisha yao, yoyote anayesikia sauti hii Bwana, moto wa Mungu ukampe ushindi, moto wa Mungu ukampe utawala, moto wa Mungu ukamtoe mautini, moto wa Mungu ukamponye magonjwa, moto wa Mungu ukamwinue katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba maisha yao yasiyo ya kawaida, mkono wowote wa adui unaigusa maisha yao, yoyote anayesikia sauti Bwana, moto wa Mungu ukampe ushindi, moto wa Mungu ukampe utawala, moto wa Mungu ukamtoe mautini, moto wa Mungu ukamponye magonjwa, moto wa Mungu ukamwinue katika jina la Yesu.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea moto wa Mungu.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea moto wa Mungu.
Inuka baba, inuka mama, simama tena, usiogope vita vyako, maana Bwana amekushindia katika jina la Yesu.
Inuka baba, inuka mama, simama tena, usiogope vita vyako, maana Bwana amekushindia katika jina la Yesu.
Hakika leo ni siku Bwana amefanya, tutafurahi, tutashangilia.
Hakika leo ni siku Bwana amefanya, tutafurahi, tutashangilia.
Ondoka ya huzuni, ondoka ya mateso, ondoka ya tabu, ondoka ya shida, ondoka ya mapambano katika jina la Yesu.
Ondoka ya huzuni, ondoka ya mateso, ondoka ya taabu, ondoka ya shida, ondoka ya mapambano katika jina la Yesu.
Tunakuabudu Bwana, tunasema asante asubuhi ya leo.
Tunakuabudu Bwana, tunasema asante asubuhi ya leo.
Oh, tunakushukuru Baba, asante kwa matendo makuu, asante kwa matendo ya miujiza katika jina la Yesu.
Tunakushukuru Baba, asante kwa matendo makuu, asante kwa matendo ya miujiza katika jina la Yesu.
Tunakuabudu wewe peke yako, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Tunakuabudu wewe peke yako, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Wewe ni Alfa na Omega, unabaki wa kuabudiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe ni Alfa na Omega, unabaki wa kuabudiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba chochote ambacho ukipanda katika huduma ya Success, ng'oka, nenda kuzimu kwa jina la Yesu.
Baba, tunaomba chochote ambacho kukipanda katika huduma ng'oka, nenda kwa jina la Yesu.
Pando lolote ambalo Mungu jalipanda kwenye huduma ya Success, ng'oka, nenda kuzimu katika jina la Yesu.
Pando lolote ambalo Mungu jalipanda kwenye huduma ya Success, ng'oka, nenda kuzimu katika jina la Yesu.
Baba, achilia moto wa uamsho.
Baba, achilia moto wa Baba, achilia moto wa Baba, achilia moto wa katika huduma hii, kwa kila mshirika wa huduma hii, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Baba, achilia moto wa uamsho. Baba, achilia moto wa uamsho katika huduma hii, kwa kila mshirika wa huduma hii, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ninaomba tumalizie ibada yetu kwa kusoma Zaburi ya 12. Zaburi ya 13. Mithali ya 13. Mithali ya 13. Mithali ya 13. Tusome pamoja. Mwana mwenye hekima husikia mausia ya baba yake, bali mwenye dharau asikilizi maonyo. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini haitakula jeuri. Yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Mwenye haki huchukia kusema uongo, bali mtu mbaya huwa karaa, hupatwa na aibu. Haki humlinda yeye aliye mnyofu katika njia zake, bali ubaya humwangusha mwenye dhambi. Kuna mtu mwenye kujitajirisha lakini hana kitu. Kuna ajifanyaye kuwa maskini lakini ana mali nyingi. Dia ya nafsi ya mtu ni utajiri wake, bali mtu maskini hasikii ogofyo lolote. Nuru ya mwenye haki yang'aa sana, bali taa ya mtu mbaya itazimika. Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Mali inayopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishwa. Kilichotarajiwa kikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Yeye alidharauliaye neno hujiletea uharibifu, Bali yeye aiogopaye amri atapewa thawabu. Sheria ya Bwana ni chemchemi ya uzima, ila kuepukana na tanzi ya mauti. Ufahamu mwema huleta upendeleo, bali njia ya uhaini huparuza. Kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu. Mjumbe mbaya huanguka maovuni, bali mjumbe mwaminifu ni afya. Umaskini na fedheha vitampata yeye akataye kurudiwa, bali yeye angaliaye maonyo ataheshimiwa. Haja iliyopatikana ni tamu nafsini mwa mtu, bali kujitenga na uovu ni chukizo kwa wapumbavu. Enenda pamoja na mwenye hekima, naye atakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Uovu huandama wenye dhambi, bali mwenye haki atalipwa mema. Mtu mwema huachia wana wanaye urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Chakula kingi chapatikana kwa ukulima wa maskini, bali viko viharibuvyo katika sababu ya dhuluma. Yeye asiyetuma fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Mwenye haki hula akaishibisha nafsi yake, bali tumbo la mtu mbaya litaona njaa. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Baba katika jina la Yesu kwa ajili ya asubuhi nyingine ya leo, na nitaomba kwa pamoja tuweze kuendelea kuwaombea wale watu ambao wamekuwa wakijishirikisha kwa namna moja au nyingine katika huduma. Ombea watu wote ambao Mungu ametufanya tukutane nao kwa ajili ya kazi ya Mungu, na wengine wote ambao Mungu